Wako hapo.
Bwana, mimi kwa jina sina haja kujitambulisha sana. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu ndani ya taifa na nje ya taifa wanajua wananifahamu. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi, huwaga na kuwaga, sina mengi sana ya kuongea nje ya mchezo, huwa nakuwa na mengi sana ya kuongea ndani ya mchezo. Bwana, nawashukuru kwanza Watanzania wote wanaotupa sapoti mpaka leo tunakuja kuangalia afya zetu kwa sababu ya fight inayokuja tarehe 24 mwezi huu ndani ya Dodoma Chinangali hapo. Na tunawashukuru sana waandishi wa habari wote waliokuja wa media tofauti kuja kutugia sapoti katika michezo yetu ili tuende mbali zaidi, na walimwengu wengine wasioangalia vyombo vya habari basi habari ziwafikie kwa haraka, na Mungu awape nguvu waweze sasa kufuatilia vyombo vya habari na kujua kama Karim Mandonga mtu kazi tarehe 24 ana kazi gani ndani ya Dodoma. Bwana, Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Tarehe 24 mwezi huu Mungu akipenda, ndani ya ukumbi wa Chinangali ya Dodoma. Yaani hapo kutakuwa na kivumbi na jasho. Kama nilivyokuambia, hiki ni kivumbi basi kitakuwa na kivumbi na jasho. Mandonga mtu kazi, mimi nakuja na slogan mpya ambayo nitaitangaza Dodoma, na wakazi wa Dodoma, wa Morogoro, wa Dar es Salaam na mikoa tofauti wanaokaa Tanzania wajue kabisa kama huyu Malawi, huyu Mama Sanjo, mimi nimembadili, mimi mzee wa kuwabatiza. Huyu Mama Sanjo anakuja kukutana na mtu kazi, sio masiala. Yaani hataki anapigwa, anataka anapigwa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Bwana, tarehe 24 baada ya fight yetu kesho tunapokucha tarehe 25 kutakuwa na marathon ya jeshi. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania waje kuangalia michezo itakuwa mingi ndani ya Dodoma. Sio hapo tu kwenye fight. Tunamaliza fight usiku, asubuhi kuna kucha tunakuja kutangaza shughuli nyingine ya marathon ya jeshi itakuwepo Dodoma, na watu watashindana kukimbia kilomita nyingi. Na Mandonga mtu kazi, baada ya kumaliza fight yangu na kuitangaza ngumi yangu ya kitimbu yaya, basi ujue kabisa kunapokucha lazima niwepo kwenye marathon, nije nionyeshe ubabe ubabe kwamba mwamba ametamba huku, mwamba anatamba huku. Mungu atupe nguvu, atuwekee pumzi zetu, tarehe ifike salama salimini. Hiyo tarehe 25 Mandonga mtu kazi nitakuwepo kwenye marathon Dodoma. Yaani majeshi lazima wanielewe kama na mimi mtu kazi, sijavaa gwanda ila kazi itakuwepo tarehe 25. Na tarehe 24 kazi yangu ngumu na Malawi. Sina maelezo mapya. Anataka anapigwa, ataki anapigwa. Ndio maana nikaweka slogan, ukinipiga kama nimekupiga na nikupiga nimekupiga tu. Sasa ngumi mpya hiyo inaitwa kitimbu yaya, ni ngumi yenye masakata mazito. Yaani hiyo ngumi yenye mwendelezo. Huwa tunapigana kwenye kupima, tunapigana ulingoni, refa akitangaza mshindi, tukichuka chini ngumi zinaendelea. Huwa tunapigana kwenye kupima, tunapigana ulingoni, refa akitangaza mshindi, tukichuka chini ngumi zinaendelea. Hamna kupoa hiyo. Hiyo ngumi ndio inaitwa kitimbu yaya, tarehe 24 mwezi huu Dodoma jamani hapo. Watanzania wote mje mnisapoti, na Watanzania wote muangalie vyombo vya habari hata kama mmeshindwa kufika. Mitra ndio wanatudhamini na tunawashukuru sana, na promoter wangu pia wa Mitra Boxing amesimama imara kwa mchezo huu wa boxing, na mdhamini wangu anazidi kunilea nikiwa Dar es Salaam, Lobby One Farmers. Bwana, nakula vizuri, nalala vizuri na kiafya naangaliwa salama salimini. Yaani sina pambamba. Yaani hapa nimekuja kupima kwamba kuwakilishia wananchi kwamba kiafya niko timamu. Lakini kila siku ya Mungu ninapopata nafasi naingia Lobby One Farmers, natibiwa, naangaliwa afya, una matatizo gani, napata matibabu ili niende nikacheze fight zangu bila matatizo yoyote. Kwa hiyo nawashukuru ndugu zangu wote mliokuja vyombo vya habari, na nawashukuru wa Tanzania, nawashukuru Mitra, namshukuru Lobby One Farmers. Wote jamani, mtoe sapoti, mje muangalie shughuli ya kitimbu yaya tarehe 24 mwezi huu. Asanteni sana. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi.